Kama moto, ingine ilikuwa kama mlima, ingine ilikuwa kama vile, ingine ilikuwa vile. Sasa taswira, kwa sababu sikuwahi kuiona huko nyuma, unaona, ila tu ni taswira ikanijia katika kile kiumbe aliyelitokea.
Mhm. Eh.
Kwa hiyo nikaona ni kama ni mmojawapo wa wale ambao waliweza kunitokea kule.
Eh.
Nimezungumza kwamba nilisimamishwa, mikono hii ikanyoshwa kama vile misiri ya kusurubiwa.
Eh. Aha.
Hapo ndipo nikaanza kufanyiwa mfumo wa wiring. Hizi nyumba unajua huwaga wanafanya wiring.
Eh, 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 eh.
Na katika giza kuna mfumo huo wa wiring wa giza kwamba unapandikizwa sasa vitendea kazi katika ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho wa giza.
Ah. Eh. Aha. Mhm.
Ilikuwa ni hivi, baada ya kuwa nimenyosha mikono kama vile nasurubiwa, zile roho zilikuwa zinakuja, ninaziona, ila sasa zilijifinya zikawa ni ndogo katika ulimwengu wa kawaida, zikawa zinaingia kwenye macho, kwenye mdomo, kwenye masikio, kwenye miguu, kwenye mikono, ndani ya moyo.
Eh. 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 Eh.
Yaani kwamba ni roho ziliingia nyingi zisizokuwa na idadi,
Ni kama vitu fulani ambavyo vinaingia kwa kuchoma choma, vinapita kwenye mwili
kama vitu fulani vinaingia, vinapita, unaona kabisa kwamba kuna kitu kinaingia.
na kikigusa, kikifika eneo la mwili, kuna hali unaihisi, kuna kitu, maumivu fulani au
Hayakuwa maumivu, lakini unahisi kwamba kuna kitu ambacho kimeingia.
kimepita hapa. Okay.
Japokuwa wakati mwingine ilikuwa kama ni maumivu, lakini ilikuwa ni kawaida tu, lakini havikufanana na kule kwenye kisima, kwa sababu kwenye kisima kule kulikuwa kuna maumivu makali zaidi.
Mm. Okay. Sawa.
Kwa hiyo ikapandikizwa, zoezi liliendelea kwa muda tu wa kutosha.
Kipindi hiko uongei.
Hapana, siongei.
Mm. Mm. Na wenyewe walivyokuja wakusemesha neno lolote.
Sasa wakati napandikizwa nilisemeshwa, maongezi yalikuwa ni hivi kwamba uliandaliwa tangu ukiwa mdogo, tangu kabla hujazaliwa uliandaliwa, nilikuandaa kwa ajili ya hilo.
Maongezi alikuwaje? Mhm.
Sasa wakati umeshafika na nimekuita, sasa uwezi kuifanya kazi yangu.
Okay.
Sasa kwenye kazi kwamba zilikuwa kazi nyingi, ilikuwa ni kazi ya kupeleka damu ya mwanadamu na kwa oda maalum.
Okay. Mm.
Sasa nikafanywa kwenye masikio, yani vitu vyote walivyovitaka wao nikafanyiwa, lakini ikapewa kwa ajili ya damu ya wanadamu na mambo mengine ya kuweza kutoa kama ni kafara ama ajali ama vitu fulani, yani kadiri oda utakavyopewa, kadiri oda nitakavyopewa na wale wakuu.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Basi baada ya lile zoezi kuwa limekwisha, pia nilirudi hivyo hivyo, fumba na kufumbua, niko kwenye kitanda.
Mhm. Mm. Alikurudisha nani? Hatua za kurudishwa zilikuwaje?
Hatua za kurudishwa ilikuwa ni kiumbe kingine tena.
Okay.
Lakini hiki katika maumbile yake siwezi nizungumzia yakoje, lakini ni kiumbe pia ambacho ni cha kutisha.
Okay.
Ni cha kutisha. Kwa hiyo nikawa nimepewa hiyo kazi ya kupeleka damu ya mwanadamu pamoja na mambo ya kafara, kufanya ajali na vitu mbalimbali.
Mm. Mm.
Kazi nipewa nyingi, ikiwepo na moja ya kuharibu ibada ambayo tutaikuta mbele huko.
Okay. Okay.
Si kwa sasa, mbele huko.
Mhm. Mm.
Sasa baada ya kuwa nimerudi katika mwili wangu wa kawaida,
Mm.
niliondolewa utu.
Turudi kwanza mpaka ulivyofika ndani na nini ilikuwaje kwaje?
Nikufumba na kufumbua tu.
Ukajikuta huko ndani.
Kwa nini unafikiri katika safari za giza, hasa katika wale ambao wako kwenye vipaji maalum vya shetani wanahangaika labda na nyungo na nini? Tutazungumza, nitaelezea kuhusu aina ya wachawi wako namna gani, ili mtazamaji aweze kupata faida, na umesema na wewe pia uweze kufaidika katika hilo.
Mm. Yeah. Ehe, ehe.
Wana madaraja. Sasa daraja hili ambalo niliweza kupewa linaitwa kwamba ni la vipaji maalum.
Na ngoja niandike andike hapa. Mm. Mhm.
Labda tusije tuka nani baadaye, nisikupe tabu ya kuandika, hebu nielezee katika makundi ya hawa washirikina.
Ehe. Aha. Sawa.
Shirikina wamegawanyika makundi matatu yanazungumza wachawi.
Mm. Mm.
Kuna waliowekwa wakfu kwa ajili ya kazi maalum, kazi maalum ambao hawakuandaliwa kabla ya kuzaliwa, ni wa maagano.
Okay. Okay.
Pale awali nilikuambia kwamba kuna kitu kinachoitwa mkataba, agano.
Mm.
Agano hawa wakishazaliwa tayari huwa wameandaliwa katika ulimwengu wa giza, ulimwengu wa roho, kwa ajili ya kazi ambazo amewapa.
Mm.
Hawa ndio wa kwanza. Unamkuta yuko katika ile Matendo ya Mitume 8 Simoni ambaye alikuwa maalum.
Mm.
Lakini kwa upande wa Mungu ndio unawakuta wakina Yeremia.
Mm. Yeah.
Mungu anasema kabla ile Yeremia 1:4-5 anasema kabla sijakuumba kwenye tumbo la mama yako nalikujua, na kabla hujazaliwa nalikutakasa.
Mhm. Okay.
Unaona?
Yeah.
Nakuta kina Yohana Mbatizaji. Sasa hawa kwenye vipaji maalum hawa tangu kwenye matumbo ya mama zao huwaga wanajazwa roho za kipepo.
Mm. Mm. Na tangu wakiwa katika matumbo ya mama zao, kwa sababu ni watoto hawajui nini kinaendelea na bado hawajazaliwa, maagano yanakuwa ni kupitia wazazi au inakuwaje?
Agano linapitia wazazi.
Wazazi, kwa kujua au kutokujua.
Wazazi. Hapa kuna mambo makuu mawili ninaomba pia niyaeleze kuhusu mikataba.
Mm. Mm.
Iko ya design mbili wanaoingia wazazi au mababu.
Yeah. Mhm.
Unaweza ukakuta upo kwenye agano wewe kama wewe tayari familia yako iko kwenye agano,
Mm. Mm. Mhm.
unaona. Kwa hiyo utake ustake, kazi ya kishetani utaifanya kwa sababu tayari uko kwenye mkataba.
Mm, mm, mm,
Yaani ni sawa sawa ni mfungwa.
mm. Mm.
Mfungwa akishafungwa hawezi akachagua kwamba mimi nataka nile kitu fulani.
Yeah.
Tayari yuko kwenye system ya kiufungwa.
Okay.
Unaona?
Anafuata utaratibu.
Hilo la kwanza. Lakini la pili, wazazi au mababu huingia maagano aidha kwa tamaa ya mali au maarufu au kitu fulani.
Mm.
Kwa hiyo kule unakuta wanaenda wanaingia mkataba.
Mhm. Mm.
Sasa na kwa sababu yeye ameshaingia mkataba, ule mkataba au lile agano hufuata damu.
Okay.
Unaona?
Yeah.
Tutalielezea baadaye, labda tu nidokoe kidogo.
Sawa.
Mfano, kuna baadhi ya familia
Mm.
wanajinyonga.
Okay.
Alijinyongaga babu, ikapita miaka hata 20 akaja akajinyonga baba, ikapita miaka hata 30 akaja akajinyonga mjukuu.
Mm. Mm. Mm.
Unanielewa?
Yeah.
Lile ni agano la mauti, uko mlango unaotenda kazi katika ulimwengu wa giza, katika ile familia ya mauti ya kujiua.
Okay.
Na ndio maana ukisoma kile kitabu cha Kutoka sura 20 mstari wa 4 mpaka wa 6 pale, Mungu anasema usiabudu kitu chochote ila mimi.
Mm. Mm.
Kwa maana wala kicho juu mbinguni usikiabudu, kicho chini ya ardhi usikiabudu, chochote usiabudu, ila niabudu mimi. Anasema kwa maana ninawapatiliza wana maovu ya baba zao, kizazi cha kwanza mpaka cha 4.
Mm. Okay.
Kwa hiyo katika hali ya mkataba, hii ilimkosea Mungu, iliingia katika adhabu.
Mm.
Kwa hivyo hivyo na kwa shetani imeingia katika agano lake na inaingia hivi. Lakini sasa sema utofauti wa shetani na Mungu ni huu, Mungu ni mwenye rehema.
Mm. Mm. Okay.
Mungu ni mwenye rehema na mwenye huruma.
Mm.
Mtu anapogundua kwamba hapa nimekosa, namrejea Mungu, Mungu anasamehe na anamwezesha ile mtu kuwa katika familia yake.
Mm. Okay.
Lakini kwa shetani haiko hivyo.
Mm. Hakuna rehema kwa shetani.
Hakuna rehema. Hakuna rehema.
Ukikosea umeenda.
Hakuna huruma.
Mm.
Hakuna rehema, hakuna huruma, hakuna. Kwa sababu yeye hayuko hapo kwa ajili ya kuonyesha huruma, isipokuwa ana huruma bandia, ana rehema bandia, ana upendo bandia.
Okay. Mm. Okay. Kila kitu chake ni bandia.
Ni bandia.
Mhm.
Alimwambia Bwana Yesu kwamba imeandikwa jitupe, kwa maana atakuagizia malaika zake na mikononi mwake watakuchukua.
Mm.
Amelinukua andiko ni kweli, nasema atakuagizia malaika zake usije ukajikwaa mguu katika jiwe, lakini haikuandikwa jitupe.
Okay. Okay.
Kwa hiyo angesema angejitupa tayari umejiua. Maana andiko alisemi jitupe.
Mm.
Kwa hiyo anafanya photocopy.
Okay.
Ni kitu ambacho hakiko sawa sawa.
Mm.
Unaona? Sasa katika hiyo hali ya maagano ambayo nimeizungumzia ya kufanya hiyo mikataba, ndio inakuwa katika hicho wao watu vipaji maalum ya kwanza hao.
Mm. Mhm.
Wapo kwa shetani, wapo na kwa watumishi wa Mungu ambao wazazi wao waliingia makubaliano.
Okay, sawa.
Kwa sababu kitu hata kwa upande wa Mungu, kwa mfano mimi hapa ni mtumishi na ndivyo nilivyo, ni mtumishi.
Mm. Mhm.
Watoto wangu nimewaweka wakfu kwa Mungu.
Mm.
Ikitokea mmoja akaja kupotea na nilishagaweka wakfu, Mungu atakuja kumrudisha kwa wakati wake.
Okay. Okay.
Kwa nini? Kwa sababu niliingia makubaliano na Mungu.
Okay, sawa.
Kwa hiyo ataenda kwenye mambo yake, we ataasi, atafanya hivi, lakini baadaye Mungu ni mwaminifu, atamrudisha kwamba katika nafasi yako iko hivi.
Mm. Okay.
Na unaona shangaa mtu anakuambia, Mimi kwa kweli hali hii ya uzinifu au ya ulevi hapana.
Mm.
Kesho naona kaingia kanisa.
Okay.
Jamani, wanaotaka labda kumpokea Yesu au Bwana Mwokozi ameshakata jitokeza.
Mm.
Unaona kwa nini? Kwa sababu ni neema ya Mungu alishaiandaa kwa wazazi wake kwamba huyu yuko katika agano.
Okay. Mm.
Itafika wakati ataingia. Ndio maana hata Mungu aliwaambia wana wa Israeli, mkiasi nitawapiga na nitawatawanya mbali, lakini mkitubu nitawarejeza.
Okay. Okay.
Kwa sababu wako katika mkataba, ni agano lile. Kwa hiyo hatua ya kwanza.
Mm.
Hatua ya pili ni washirikina ambao wanaosoma katika vyuo hivi vya kawaida.
Okay.
Nazungumza washirikina ni wachawi.
Mm.
Vyuo vya kawaida hivi wanaenda wanasoma, vingine ni vya kawaida kabisa kama tunavyoona, wanakaa darasani wanasomeshwa, lakini wakishafikia hatua fulani
Mm. Mm.
huwaga wanaenda pia katika ulimwengu wa giza, nako kuna vyuo wanapigwa pigwa msasa, wanarudi na hawa katika hilo kundi.
Umezungumza vyuo vya kawaida. Ni vipi hivyo?
Tunavyozungumza vyuo vya kawaida, ushirikina pia na wenyewe ni darasa.
Mm. Okay.
Kama tunavyosoma hizi elimu labda za sayansi, labda hisabati, labda maarifa, history, hivyo hivyo na katika ulimwengu wa giza kuna masomo na kuna vitabu kabisa vinauzwa.
Yeah. Mm.
Sasa aidha vya kusomea katika elimu hii ya kujua kwamba unaweza ukafanyaje katika ushirikina, ama ya kusomea pia kumjua shetani ili uweze kumtumikia, lakini pia vingine vya kusoma katika kadha wa kadha, kila na lipo kundi hili.
Mm. Mm. Okay. Mm. Okay.
Lakini kundi la tatu na hili la mwisho la washirikina wanaojifunza kununua.
Kununua. Okay.
Yeye anaenda akanunua labda kitu fulani akamwaga kwenye mlango kikamzuru mtu fulani au akatega mahali fulani.
Yeah.
Yaani yeye ananunua, anafundishwa tu, anakuwa ni mteja katika lile kundi la pili kwenda kununua kwa wale ili wampe maarifa kwa ajili ya hivyo.
Mm. Okay. Mm.
Lakini katika wote hawa ni watendaji wa shetani.
Okay.
Ni vitengo tu ambavyo viko tofauti tofauti.
Okay. Mm. Mhm.
Nadhani mpaka hapo nitakuwa nimeeleka katika haya makundi.
Yeah, umeeleweka, umeeleweka.
Japokuwa katika haya makundi matatu yana mchanganuo mkubwa, taangalia huko mbele kukoje kukoje, aina gani za ushirikina.
Mm. Mm.
Tuko hapa kwa ajili ya niendelee kusimulia wakati tutaelekea mwisho.
Yeah, hiyo tutaeleweka mwishoni huko kwa sababu ni muhimu pia, kwa sababu pointi nyingine hapo ambayo watu wanatakiwa waichukue na waifanyie kazi ni ile kuweka watoto wako wakfu kwa Mungu.
Wakfu kwa Mungu.
Siku hata ikitokea wao wewe umeondoka haupo, Mungu anaweza akawarejesha kwake.
Wewe umekufa. Mungu analikumbuka agano. Analikumbuka lile agano.
Ehe, alafu na swali lingine hapo bana. Sawa sawa. Kwa mfano wewe,
Ndiyo.
maagano yalikuwepo nyumbani kwa mfano, sawa, au mnazungumzia mtu ambaye tutulete kwa mfano wewe, labda katika familia yako kulikuwa kuna maagano nyuma yalishagaingiwa, umeelewa eh? Na maagano hayo yalifanywa labda na mababu, umeelewa eh? Tukirudi nyuma enzi za mababu, kwa sababu ni kizazi kinachoendelea na wao walikuwa na mababu. Injili unakuta labda haikuwahi kuwafikia, umeelewa eh? Kwa hiyo ukajikuta kipindi hiko hawajui kuhusiana na Injili, hawajui kuhusiana na Yesu, hawajui kuhusiana na Mungu.
Sawa.
Watu kama hawa na walikuwa wameingia maagano mabaya, Mungu anawatazamaje?
Asante sana kwa swali lako zuri.
Mm.
Nadhani hili litafungua wengi ili waweze kujua.
Mm.
Ni kweli kuna mababu ambao walizaliwa Injili hawakuwahi kusikia kabisa, na sehemu mbalimbali ikiwepo Afrika, bara la Asia na sehemu mbalimbali, japokuwa Injili ilihubiriwa dunia nzima, ili watu ndio waga wanashindwa kulielewa.
Mhm. Okay. Mm. Mm. Okay. Mhm.
Biblia inazungumza kwamba wakina Paulo waliupindua ulimwengu.
Mm.
Maana kuupindua ulimwengu, Injili ilifika kila mahali katika ulimwengu wao ule.
Mm. Mhm. Okay.
Lakini baada ya kuwa wamekufa, haya mambo ya kiimani yalikuja yakatoweka, kwa sababu watu waliingia tena katika maagano mengine ya miungu na vitu mbalimbali.
Mm. Okay. Okay.
Sasa wale katika hao walikuwa wanatoa makafara wamegawanyika makundi makuu mawili.
Mm.
Kuna waliokuwa wanaongozwa na dhamiri.
Mhm.
Paulo amelielezea wazi kwenye kitabu cha Warumi ya kwamba wapo ambao wataingia mbinguni kwa sababu hawakutenda yale yasiyo. Yaani Mungu aliwaweka hivyo katika dhamiri tu kwamba yeye hukuti, na mpaka sasa wapo.
Mm.
Ila kama yupo na anatusikia, Asije akajivuna kwa sababu sifanye kile na kile, basi nisikubali Mwokozi nitaenda mbinguni.
Tufafanulie hapo pia, dhamiri ni nini na ni kufanya nini kwa watu wasiojua.
Dhamiri iko, kila mwanadamu ana dhamiri ya kwamba ya kujua hiki nafanya ni kibaya, hiki nafanya ni kizuri, nisimfanyie hivi huyu.
Okay. Okay. Mm. Mm.
Unanielewa?
Okay.
Kuna watu wapo ambao wanaishi maisha ambayo hata watu waliookoka hawayaishi.
Mm.
Haibi, hazini, hasemi uongo, ni mtu wa haki, unanielewa?
Mm. Mm. Mm.
Ni pole, mtaratibu, anapenda kupatanisha, lakini hamjui Yesu.
Mm. Mm. Mhm.
Sijui unanielewa?
Mhm.
Sasa mtu kama huyu, ila asiwe na imani yenye mfungamanisho na upande wa giza, yaani kwamba Mungu ameachilia neema dunia nzima.
Mm.
Biblia ukisoma kwa mfano palikuwa pana Ayubu.
Mm. Mm.
Ayubu hakuwa ni mtu wa Kiyahudi.
Okay.
Lakini Biblia inasema alimcha Mungu na kuepuka uovu.
Mm.
Sasa alimcheje?
Mhm. Mm.
Unaona? Alimcha kwa sababu yeye ndani ya moyo wake alitambua yupo Mungu na hakuna, yani Mungu alivyoweka system hata wanyama wanajua.
Yeah.
Mahali fulani kwa kitabu cha Ayubu Mungu anasema makinda ya kunguru yanamliliaga Mungu yakiwa na njaa. Kwa hiyo hata wanyama wanajua kwamba yuko Mungu.
Okay.
Yaani kuna kitu fulani hivi, kwa sababu mwanadamu ana kiu ya ibada.
Mm.
Kila mwanadamu ndani ya moyo wake, Mungu alipomuumba Adamu aliweka kiu ya ibada. Hakuna asiyekuwa na ibada.
Okay. Mm.
Sasa inategemeana kwamba anamwabudu nani.
Mm. Mm.
Sijui tuko pamoja lakini anamwabudu nani?
Vizuri kabisa. Yeah.
Anamwabudu Mungu ama anamwabudu shetani?
Mm.
Kwa sababu Mungu ana viwakilisho vyake na shetani ana viwakilisho vyake.
Mm.
Kwa hiyo kwa wale ambao dhamiri zao ndani ya mioyo yao wanajua yuko Mungu, yupo.
Mm.
Mfano mzuri mwingine Kornelio.
Okay.
Alitoa sadaka nyingi kwa wahitaji, ila hamjui Mungu.
Mm.
Mpaka Mungu alivyomtuma Petro kwamba nenda, malaika akamtokea Kornelio akamwambia nenda Yafa, yuko mtu aitwaye Simon Petro, atakwambia mambo ya kupasa.
Mm.
Malaika akaondoka zake, kwa maana sadaka zako na maombi yako yamefika ukumbusho mbele za Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Sijui tuko pamoja hapo.
Vizuri sana.
Kwa hiyo ikabidi Kornelio atume watu kwenda Yafa.
Mm.
Na akaja kuambiwa yampasayo na wakampokea Roho Mtakatifu, ile Matendo ya Mitume sura ya 10. Swali linakuja, Kornelio angekufa kabla ya Petro, je, angeenda kuzimu? Angeenda jehanamu? Jibu ni hapana, kwa sababu tayari ndani ya moyo wake alishajua yuko Mungu.
Okay.
Aliyeniumba, aliyeumba vitu vyote, ndio maana alitoa.
Mm.
Kwa sababu neno kutoa maana yake unajua umuhimu wa unayemtolea.
Okay.
Sasa inategemea unamtolea wapi. Iwe ni kwa shetani unajua umuhimu wake, iwe ni kwa Mungu unajua umuhimu wake, na kuna nguvu inayokuthibitishia kwamba ulichotoa kimeenda sahihi.
Mm. Mm. Okay.
Sijui tumeelewana hapo.
Tuko vizuri mtumishi, tuko vizuri sana.
Nadhani tunaenda mahali pamoja.
Masomo yako vizuri. Eh.
Sasa turudi sasa katika lile jambo letu. Tuliishia wapi?
Ah, bado hatujamaliza hapo.
Baada hapo. Kwa kuhusu wadhamiri. Sasa hawa wadhamiri kuna wanaokufa dhamiri zao zikiwa hazimtaki Mungu, ziko katika mabaya.
Eh. Okay.
Wao wamwagaji damu, dhuluma, ila hawa wote hawajasikia Injili.
Mm.
Nazungumza watu ambao hawajasikia Injili. Ndio maana nikatoa tahadhari mara ya kwanza, usije ukawa kwamba umeisikia Injili lakini unajitahidi kujiokolesha wewe mwenyewe.
Okay. Mm. Mm.
Hiyo ni hatari.
Okay.
Kwa sababu Biblia inasema kwamba katika Warumi ile 10:9-10, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na ukaamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
Mm. Mm.
Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu.
Okay.
Kwa hiyo unahitaji ukiri, lakini kwa yule ambaye bado hajajua hata neno ukiri, sasa atakiri nini?
Okay. Mm.
Maana Paulo anasema kwamba wataendeje wasipopelekwa?
Mm.
Watahubiriwaje pasipo mhubiri?
Mm.
Na atahubirije asipopelekwa?
Okay.
Kwa hiyo kumbe watu wanahitaji mhubiri, lakini tunazungumza wale ambao bado, mfano katika nchi nyingine kuna vita, watumishi wa Mungu hawafiki katika bara la Afrika, labda Uarabuni na wapi, kuna watu vita vimewaka moto, hata kusikia neno la Mungu hana muda huo, na mwingine anakufa katika ile hali, lakini ndani ya moyo wake kabisa anajua kwamba yuko Mungu na anaishi yale maisha ambayo yanaendana na huyu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi.
Eh. Mm. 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 Mm.
Mtu huyu roho yake Mungu ataipokea.
Mm. Kuna watu aina mbili. Kuna watu ambao wapo katika mazingira ambayo hawaitambui Injili, hawajuaki kabisa, lakini wako, umezungumza kwa mfano sasa hivi kuna watu wako pengine Uarabuni, wako Afrika kati huko, mavita yako mengi, lakini Wanajuaga na washawahi kusikia kuhusiana na Injili, Biblia, Yesu Kristo.
Sasa sawa. Sawa.
Yaani kwa maisha yao yote washaga kusikia, ila tu hawaonaga muda wa kufuatilia, labda kwa sababu ya imani zao, yani hivyo, lakini washawahi kusikia issue, kusikia lile neno Biblia, labda Yesu Kristo, yani Injili, wameisha nini?
Wamesikia. Wamesikia.
Wameishaisikia. Na hao ni wengi sana, hata waliopo Uarabuni.
Wameshasikia. Sana. Sana.
Kwa sababu ukizungumza kwa mfano wa Uarabuni, wengi si wapo ni imani ya Kiislamu kwa mfano,
Sawa. Sawa.
lakini washawahi kusikia neno Injili, washawahi kulisikia, washasikia Yesu Kristo, lakini kwa sababu wao labda ni imani fulani, labda wao ni mwingine kama hivyo, sijui India wapi wapi wapi, lakini wameshasikia kuhusiana na Injili, wameshasikia.
Neno Injili. Washalisikia. Injili. Washasikia.
Ila sisi tunao hata hapa Tanzania kwa mfano, umeelewa, wameshasikia ila hawafuatilii.
Sasa wako wengi. Wako wengi. Sawa. Hawafuatilii.
Hao vipi?
Mbona liko wazi? Mbingu haiwahusu. Unajua kitu kimoja ambacho nyakati hizi kimewatatiza wengi na ambao tutapata lawama kubwa sana ni watumishi, japo wale watahukumiwa.
Okay.
Manake maandiko matakatifu yanasema umuonapo mtu mbaya katika njia zake mbaya usimuonye. Unaona? Yule mtu mbaya atakufa katika dhambi zake, lakini damu yake nitaitaka kwako.
Okay.
Kwa watumishi wengi tusipokuwa makini tutadaiwa damu za watu.
Okay.
Unaona? Tuambie watu ukweli. Yesu anazungumza wazi kwenye Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa 6, anasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ama kwa Mungu mbinguni bila kupitia njia ya mimi. Sasa tusiwafundishe watu kama nyakati hizi kuna mafundisho kwamba wewe unaweza ukaamini kile unakaamini kile utapita popote tu na utaenda mbinguni. Si msingi huo.
Wako watu hapa wanakusikia ambao ni Waislamu pia, na wao wana misimamo yao na wana mafundisho yao.
Now.
Na unajua bana, imani hizi mbili, Ukristo na Uislamu. Unajua hata kwa mfano Muislamu anataka Mkristo awe Muislamu kwa sababu anaamini yeye katika imani yake iko yeye ndio iko okay, yuko vizuri.
Sawa. Anaamini iko sahihi zaidi.
Lakini hata Mkristo pia naye anamtaka Muislamu awe Mkristo, lakini ndani yake pengine kuna mmoja yuko okay, yuko vizuri, kwa sababu haiwezekani Mungu akaja na yeye ni mmoja afu akaleta imani zikawa mbili.
Alafu njia zikawa nyingi.
Kwa hiyo watu wana zoezi la kutafuta kujua ukweli ni upi.
Kweli ni upi? Labda nizungumzie kwa ujumla kwa sababu dini ziko nyingi. Ziko dini mamilioni na mamilioni duniani. Na nadhani wanaotazama hapa si hao waliowataja tu.
Ndio.
Hiki ni kituo kikubwa kinachoangaliwa na watu wengi. Ni wahase kwamba dini haimpeleki mtu mbinguni.
Okay.
Yaani mimi kuwa Mkristo sio tiketi ya kwenda mbinguni.
Okay.
Na nataka nikwambie kwamba Wakristo wengi sana hawataenda mbinguni.
Kwa nini? Tuanzie hapo.
Tuanzie hapo.
Pazuri sana hapo. Sikiliza kwa makini.
Hawatakwenda mbinguni.
Kwa nini?
Na watumishi wengi wa Kikristo hawatakwenda mbinguni.
Kwa nini?
Yesu alisema waitwao ni wengi, wateule ni wachache.
Okay.
Sawa? Njia ya kwenda mbinguni ni nyembamba, imesonga. Unaona? Ila iendao upotevuni ni kubwa tena lipana, na wengi yao ni wengi. Anazungumza maneno Yesu.
Okay.
Akasema siku ile ya mwisho wengi watataka kuingia, wasiweze. Yaani kutaka watataka, nataka niingie, ila asiweze. Kwa nini asiweze?
Yeah.
Kwa sababu kuwa Mkristo si tiketi ya kwenda mbinguni.
Tiketi ni ipi?
Tiketi ni imani na kuishi sawa na Mungu anavyotaka, kuwa mwanafunzi.
Okay. Imani ni nini? Sasa umezungumza imani, kuna mtu ataanza kujiuliza, sasa mtumishi anasema kuwa Mkristo peke yake haitoshi. Imani ni ipi?
Sawa. Waibrania 10
Maana ukizungumza imani, Muislamu pia naye ni imani, kuna mtu mwingine, kila imani ziko nyingi.
iko nyingi. Aha, ubarikiwe sana. Ni kweli Misali ile sura ya 16 mstari wa 25 unatupa majibu ukisema kwamba iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wa njia hiyo ni njia za mauti.
Okay.
Unaona eh? Sasa haijalishi, lakini iko sawa machoni pa mtu.
Okay.
Kila dini ya mtu iko sawa machoni pake. Tena ukitaka ukwazane na mtu, taja dini yake.
Atakuelezea uzuri wake, faida yake, inaelekea wapi na iko sahihi machoni pake.
Yeah.
Unanielewa?
Nakupata.
Napozungumzia kwamba Wakristo wengi hawatoingia kwenye uzima wa milele ni kwa sababu wamebweteka, wakafikiria kule kuitwa Mkristo ama kuzaliwa katika familia ya Ukristo ndio tiketi ya kwenda mbinguni. Ndio tatizo liko hapo. Hatuendi mbinguni kwa sababu tumezaliwa katika familia ya Kikristo.
Okay.
Na ndio maana Yohana Mbatizaji ukisoma ile Mathayo sura 3, Injili sura ya Luka sura 3, anawaambia wana wa Israeli wakati anabatiza kwenye mto Yordani, kwa sababu aliona wengi wanaenda kubatizwa sana. Wengi akashtuka. Akaona hivi ubatizo wameuelewa kweli hawa au na kuja kuogesha watu waondoke tu.
Okay.
Akasema zaeni matunda yapatanayo na toba, yapasayo toba. Msianze kuwaza mioyoni mwenu kwamba tuna baba ndiye Ibrahimu. Amini nawaambieni kwamba Mungu aweza kumuinulia Ibrahimu watoto katika mawe haya. Na shoka limekwisha kuwekwa kwenye mashina. Mti usiozaa matunda mazuri utakatwa, utatupwa katika moto.
Okay.
Kumbe tatizo si Ukristo. Shida, je, imani yako inamuishia huyo Kristo? Unaweza ukawa ni Mkristo kwa kutamka Kristo na maisha yako yasiwe katika Ukristo. Kwa sababu maana ya Ukristo ni kuyaishi maisha aliyoyaishi Yesu.
Okay. Okay.
Na Ukristo ulikuja kutamkwa tu baada ya nani, wakasema hawa ni Wakristo. Antiokia ndio walioitwa hawa Wakristo kwanza. Lakini hapo awali walikuwa wanaitwa watu wa njia hii.
Okay.
Au wanafunzi wa Yesu. Ndivyo Yesu alivyozungumza, nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Ile Mathayo 28 mstari wa 19, na kuwabatiza na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi.
Kwa hiyo kuna vitu vitatu hapo. Kuna Kristo, kuna Ukristo na kuna Wakristo. Kristo ndio Yesu mwenyewe.
Mwenyewe.
Ukristo ni imani ya kumfata Yesu Kristo.
Imani Yesu Kristo.
Wakristo ni wale ambao wameamua kufuata mfumo wa Yesu Kristo ambao ndo kila kitu hapo yani.
Wakristo mfumo wa yaani kwamba kama nilivyokuambia kwamba imani pale umeuliza imani ni nini? Labda nielezee imani. Kitabu cha Ibrania 11 mstari ule wa kwanza unasema basi imani ni kuwa na uhakika, ni bayana ya mambo yasiyoonekana kawaida. Yaani imani ndio ina mfumo huo.
Yeah.
Zote, iwe ya giza, iwe ya kimungu, haionekani kwa macho ya kawaida, lakini inakuja.
Yeah.
Lakini sisi sasa, utofauti wa wale wanafunzi wa Yesu na imani nyingine, imani yetu ina nguvu ya Roho Mtakatifu.
Okay.
Ndio tofauti. Maana imani karibia zote duniani, unanielewa?
Yeah.
Ukiondoa hii ya wokovu aliyoileta Yesu Kristo, hazina Roho Mtakatifu.
Okay.
Hazina. Kwa sababu Roho Mtakatifu ndiyo anayemshuhudia mtu, ndiye anayemfundisha, ndiye anayemfanikisha kuishi maisha matakatifu.
Okay.
Unanielewa? Wako Wakristo dhambi ni kawaida.
Yeah.
Na wengi hata wachungaji, mitume, manabii, wainjilisti, walimu bado ni Wakristo wa jina, lakini sio kule Ukristo wa imani ya kuwa wanafunzi wa Yesu, ya wokovu.
Wa wokovu.
Kwa nitaka nitofautishe hivyo vitu viwili, kwa sababu watu wengi wamefikiria kwamba mtu akisema mimi ni Mkristo au mimi ni Mathayo au Yohana au Andrea, basi kwa sababu yeye ni Mkristo, kazaliwa katika familia ya Kristo, anaenda katika kanisa, basi huyu anaenda mbinguni. Ni vitu viwili tofauti kabisa.
Kuna siku nilikutana na mtu mmoja hivi. Alikuwa ni Mkristo lakini ni kama naye hajui mambo mengi.
Sawa.
Na nafikiri wako wengi wa aina hiyo pia. Akawa anasema yeye kwa sababu Yesu alishakufa msalabani kwa ajili ya dhambi, kwa hiyo yeye dhambi zake ashazimaliza yeye.
Sawa.
Kwa hiyo anaishi tu maisha yake, ana uhakika wa kwenda mbinguni.
Barikiwa sana. Imani hiyo nimekutana nayo. Imani hiyo nimekutana nayo tena, sio moja, ni nyingi, kwa sababu tunapokuwa katika utumishi tunakutana na watu wengi.
Yeah.
Unajua hapo awali kwenye mambo ya Ukristo nilisema watumishi wengi sana hawataingia mbinguni.
Okay.
Na niko serious. Pamoja na mimi nikijitaja, nikifanya mchezo mbingu nitaisikia.
Okay. Okay.
Paulo anasema hivi, nisije nikawa mwenye kuwahubiria wengine, mimi nikawa mwenye kukataliwa.
Okay.
Anapozungumza yeye ni Paulo, Mtume Paulo aliyeupindua ulimwengu. Kwa nini? Kwa sababu alijua mimi kuwa mtume wa Yesu Kristo si tiketi ya kwenda mbinguni.
Okay.
Ndio maana anasema hali fulani nachuchumilia na mimi niweze kupata nani taji ya uzima. Na yeye anaitafuta kwa nguvu zote.
Okay.
Na ndio maana katika nyaraka za Paulo ameelezea sana enendeni katika roho.
Mm.
Mfano ukisoma ile kitabu kile cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 19 mpaka wa 21 inaelezea matunda ya mwili ni haya: uasherati, uzinzi, ufisadi, kila kile.
Mm.
Lakini ule wa 22 kuja wa 25 anasema ya kwamba tunda la Roho ni hili: upendo, furaha, amani.
Mm.
Anawaelekeza watu waenende katika Roho.
Mm.
Kwa hiyo kuokoka ni hatua moja ya awali, kuishi wokovu ni hatua nyingine kabisa.
Mm. Mm. Okay.
Wengi wameokoka lakini hawauishi wokovu.
Okay. Kwa hiyo sasa hiyo hawajaokoka hao, ila wenyewe wanajiita umeokoka.
Wajiita wameokoka ndio hao.
Kwa sababu wokovu ni ule unakuwa halisi, maisha halisi.
Ni maisha. Wokovu ni mfumo wa maisha.
Yani sio mtu tu kujiita.
Sasa hawa neema ambao wanasema tukishaokoka tumeshasamehewa dhambi, kwa hiyo nikifanya chochote hata kama cha dhambi siko katika dhambi.
Umeelewa? Mm.
Fundisho hili lilianza na Wanikolai.
Mhm.